Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana mwanafamilia kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo, tumeweza kukukusanyia, tunatamani kukuhabarisha. Kipi kimeweza kumeka headline, kipi kimeweza kuwa trending kwenye mitandao ya kijamii na unatamani kufahamu undani wa matukio hayo, basi unagedha here kupitia Bio Media unayapata yote kwa undani kabisa. Nikukumbusha mwanafamilia kusubscribe, itakuwa inabamba ile kinoma noma, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. And by the way, usisahau kumwambia na mwingine na mwingine kuendelea kusabu Bio Media ili basi aweze kupata taarifa bila gharama ya aina yoyote ile. Bana, mimi ni Official Rose D. Lakini niko na story ambayo msanii Ebitoke ameandika ujumbe wake wa mwisho mzito kabisa kabla ya kifo chake. Mkisikia nimekufa, Lola anahusika, inasikitisha jamani. Bana, ongozeni na mimi mpaka tamati kwa ajili ya kufahamu hili kwa msanii Ebitoke imekuwa kuwaje. Unajua, story hii inamhusisha msanii wa maigizo ya vichekesho mwanadada Ebitoke ambaye amewasikitisha mashabiki zake, lakini pia ndugu zake na watu wake wa karibu na kubaki midomo wazi. Hii ni mara tu baada ya kuandika ujumbe mzito wa kuhusu kifo chake, jambo ambalo mashabiki hao na watu wake wa karibu wa msanii Ebitoke wameomba msaada kwa mamlaka husika ambao ni jeshi la polisi kuwahi basi kuendelea kufanya uchunguzi kufuatia ujumbe huu wa mwisho wa msanii Ebitoke. So kupitia ukurasa wake Ebitoke wa Instagram, mimi nitakusomea kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, si kile ambacho ameweza kukiandika msanii Ebitoke kupitia Instagram ya kwake. Ebitoke ameandika hivi: natuma message kwa familia yangu na posti kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mimi niko Mtwara, mkiona nimetekwa au nimepotea mjue nimeuliwa na Lola ambaye ni Flora akishirikiana na Lucas ambaye ndiye mume wake pamoja na kaka yake ambaye ni Kevin, wakishirikiana na wafanyakazi wao ambao ni Yosia, Beni, Gujo na Eva. Mashabiki zangu, mkiona sipo duniani mjue nimeuliwa na Lola, na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu na jina la mama yangu. Hivyo mnisaidie kupigania haki yangu. Mama yangu nakupenda sana, wewe pamoja na ndugu zangu. Mama yangu, rafiki yangu Lola ndo kaniua kwa kujifanya ananisaidia, kumbe amenitupa kwenye shimo ambalo lipo kwenye bichi yake ya Afli ambayo nimekuwa nikiitangaza. Naombeni mnisaidie kupambania haki yangu. Akaweka emoji ya kushukuru pamoja na vikopakopa. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika mwanadada Ebitoke. Kitambo sana tumeona Ebitoke pia kwenye game ya maigizo amekuwa hayupo on trending sana. Lakini pia amekuwa akiposti kazi fulani hivi ambayo alikuwa akifanya kwa maana ya matangazo. La hii kupotea sasa watu wamejiuliza huyu yuko wapi na mambo kama hayo. Lakini amepata wasaa wa kuandika kupitia Instagram ya kwake ujumbe mzito ambao amewataka ndugu zake, watu wake wa karibu, mashabiki zake pamoja na wazazi wake waweze kujua sehemu aliyopo na kifo chake ikatokea kimetokea kitakuwa ni kifo cha aina gani. So hatujui kwamba labda ni kiki anatafuta ama kuna ukweli katika hili, lakini ujumbe ambao ameandika Ebitoke katika Instagram ya kwake ndivyo ambavyo nimeusoma, na ni ujumbe ambao unasikitisha na umezua taharuki kuna mitandao ya kijamii. Hali ambayo imepelekea mashabiki zake kutag mamlaka husika ikiwa ni polisi Tanzania ili basi hatua ziweze kuchukuliwa. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wa Bio Media? Hamniambie kwenye comment section, unahisi ni kiki inatafutwa au kuna ukweli ndani yake? Baada ya kudondosha comment yako hapo chini, tutapita nayo next video vizuri. And I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka tamati hapa ambako tumefikia. Salia na Bio Media kwa kupata update mbalimbali. Official Rose D niko kwa ajili ya kuhakikisha unahabarika, unazipata zile zote za kiburudani ambazo zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwa gumzo, imekuwa midomoni mwa watu mbalimbali. So usiache kutufuatilia kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata pia taarifa za kwetu.